Kila siku tunaambiwa kwamba subirini, na wale wanafunzi wanatembea kilomita 30 kutoka Losikito mpaka shule ya Kijungu na kurudi.
Akiwasilisha kilio hicho kwenye kikao cha robo ya pili ya baraza la madiwani Kiteto, Koseile Hinga, diwani wa kata ya Lorera, anasema wamejenga shule ya sekondari kuondoa adha hiyo, lakini cha ajabu mpaka sasa imeshindikana kufunguliwa.
Kwa baraza hili ningeomba kujua namna gani ya kusajili wale watoto waweze kufaidika na yale majengo yatumike, kwa sababu mnavyofahamu tulishaanza kujenga mara ya kwanza, yale majengo yakaharibika.
Kwenda zile kilomita kukata yale mapori, tena jioni wanarudi. Muda mwingi ambao wanatakiwa kuwepo shuleni wanautumia kwa kutembea, lakini pia hata wakifika darasani muda mwingi wanasikia uchovu, yani badala ya mtoto kurelax na wewe kusoma na kuandika.
Kilomita 30 kwa mwanafunzi kutembea kumevuta hisia kali kwa madiwani hao, ambapo hata hivyo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kiteto akatolea ufafanuzi.
Mchakato wa kusajili ile shule umeanza, na kwa sasa hivi utaratibu umebadilika, tunasajili kwa kupitia mfumo.
Kikao hiki cha madiwani Kiteto kimelenga kutoa taarifa za miradi ya maendeleo, na hapa madiwani hawa wakaeleza changamoto zinazowakabili katika miradi hiyo.
Lakini mkandarasi yule sijui alitumia elimu gani, baada ya daraja lile kutokulivunja akalivunja. Yaani baada ya kusogeza pembeni tu kujenga pembeni lingine, lile lililokuwepo alilivunja. Sasa pale pamekuwa ni mtihani shehe. Mpaka sasa pale panaitwa ni kituo cha afya. Nafikiri kamati ya fedha mmepita.
Changamoto kubwa ambayo inatusumbua sasa hivi na hii imetokea mara kwa mara, na tulitoa changamoto hii mbele ya mkuu wa mkoa na mbele ya mkuu wa wilaya na hata mkurugenzi, ni swala la kuomba fedha maalum kupeleka maji.
Tunashukuru serikali kwa kuleta fedha shilingi milioni 26 hasa zilizotoka ndani ya halmashauri yetu. Na hizi fedha ni shukuru ofisi ya mkurugenzi baada ya sisi kuwepo katika ziara za siku chache zilizopita kutaka hizi fedha zianze kutumika kwa sababu zimekuwepo kwa muda mrefu.
Kisha hapa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundara akaeleza masikitiko yake kuhusu kupuuzwa maamuzi ya wananchi kupitia mikutano ya kisheria.
Maamuzi yakishatolewa na mkutano mkuu kwa kawaida yanakuwa ndio maamuzi ya mwisho. Sasa kama kuna ushauri unatolewa, basi utolewe ushauri wa kitaalamu ili usiwavunje moyo wale wananchi waliokaa na kwenda kufanya maamuzi yao.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwavuli wa EATV.